Zuwena Mohamed
Yusuf almaarufu Shilole Shishi Baby.
Yusuf almaarufu Shilole Shishi Baby. Watu wameshtuka kusikia Shilole amepata kura zote hizi, ingawa hajashinda, lakini kura alizopata ni kama wameshtuka, ni kama walidhani unakuja kutania tu kwenye kugombea nafasi hizi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote kwa sababu yeye ndio muumba mbingu, dunia na ardhi na ananijua mimi kuliko mtu mwingine yoyote. Pili nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maana yeye ndio aliniteua katika kamati hii ya kugombea viti 20 NEC bara. Kwa hiyo nimshukuru sana na nimpongeze pia. Of course tunasema kula hazijatosha kidogo, sema nimepambana. Yaani kiukweli mwanzo wangu ni mzuri, alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sikutegemea. Nimepambana na mawaziri. Can you imagine? Alafu ndo si mara ya kwanza, yani from the start. Mungu kwa kweli ni mwema sana.
Ndo kwanza mbichi kwenye uwanja wa siasa.
Yani Mungu ni mwema, sina cha kumwambia ila tu nikuambieni namshukuru hizo kula nilizopata 445 sio kitu kidogo. Kuna watu vigogo wakubwa wameshindwa kugonga hata 100. Lakini alhamdulillah namshukuru Allah kwa uwezo bila kutoa hata 100. Watu wamenipigia kula kwa mapenzi yao. Kula hizo tumezipata. Kwa hivyo mimi niseme ni mshindi. Na yani sina cha kusema, nina furaha tu sana.
Shilole, wewe ulitumia mbinu gani kutafuta kura? Kwa sababu kuna watu wamesafiri kwenda mikoa mbalimbali kuomba kura. Kuna wengine jana usiku walizunguka hoteli zote ambazo wajumbe wamefikia kwenda kuwaomba kura, na wengine walikuwa na wapambe ambao inabidi wazunguke hapa Dodoma wakiwa wanaimba majina yao. Wewe ulikutumia mbinu gani mpaka umekusanya kura zaidi ya 400?
Mimi kwa kweli niliomba tu hao wajumbe, niliwaelezea, niliwafuata kila sehemu walipokuwepo, niliomba kwa uwezo niliokuwepo nao kwamba ni mimi mtoto wa kimaskini. Mimi maisha yangu, mama yangu ni mama ntilie, mimi mwenyewe ni mama ntilie. I don't have money. Mimi naweza tu kusema, yani ninachoweza kuwapa wao ni kuwaongoza vizuri, na kwa mfano hapa ambapo ningepata nafasi hii leo, basi ni kuweza kuitumikia, kwenda kuwatumikia wanawake wajasiriamali, vijana, mama ntilie wenzangu, wajasiriamali wadogo wadogo, yani ili kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikisha ujumbe, kufikisha tuseme ndio hivyo hivyo, kufikisha ujumbe kwa watu kwa haraka zaidi kuliko ambavyo ingeweza kutumika kwa aina nyingine. Kwa hivyo mimi kwa kweli wajumbe pia nawashukuru sana. Bwana wajumbe popote mlipo mbarikiwe sana. Yaani mmeweza kuwa waungwana kwa mimi kwa kweli, kwa sababu ndio mara ya kwanza kuingia kwenye ulingo wa siasa, lakini mmeweza kunionyesha kwamba nyinyi wajumbe ni watu bingwa sana. Bwana Mungu awabariki sana wajumbe popote mlipo. Wakati mwingine kula zitatosha na tutaenda. Hata hivyo mmetisha sana kwa sababu nimeenda kwenye 445, narudia tena nilikuwa napambana na mawaziri.
Mawaziri na wabunge.
Kwa hiyo nishukuru sana, hali sio mbaya inshallah.
Uliwahi kusikika ukiwa unasema una ndoto ya kuwa mkuu wa wilaya au mbunge kwenye siku za mbele. Bado ndoto ipo hai na tunaweza kusema huu ndo mwanzo wa kuelekea ndoto hiyo?
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikimpendeza. Don't force. Acha life iende taratibu. Yaani mimi nipo tunafurahia na chama changu. Yaani unavyoniona hapa nina furaha, yani sina hata najua kama nimeshinda mwanangu.
Unasikia raha wewe.
Sana vibaya mno, nimejipima. Asanteni sana Wasafi Media. All right.
Asante Shilole, kila la heri.
Okay, asante.